Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Kutoka TAMRISO. TAMRISO nafikiri baadaye tutaisikia zaidi, lakini naomba msimame tuweze kuwatambua. Karibuni sana. Lakini pia nafasi ya kipekee sio kwa umaalum, naomba nimtambue hao wawili, naomba watasogea hapa mbele, nawapa heshima kwa sababu bila wao kusingekuwa na COSOTA, lakini bila wao nisingekuwepo hapa. Naomba Mr. Mtete wa Unga aliyekuwa CEO wa kwanza wa COSOTA, ambapo COSOTA ilizaliwa kutoka BRELA. Sijui kama wengi mnafahamu, COSOTA ilizaliwa kutoka BRELA. Mr. Mtete wa Unga alianzisha COSOTA akiwa peke yake, lakini baadaye akawa na Bwana Justus Mkinga na Bwana Chengula ambao wote tuko nao mpaka leo. Lakini pia baada, nashukuru, naomba ukae mzee wangu. Mr. Justus Mkinga yuko pale, kwa wale ambao mlimmiss, mzee wa kuvunja CD, nafikiri mmemuona. Karibu sana Mr. Justus Mkinga, na nawashukuru kwa kunifundisha kazi mpaka leo, lakini wengine wote ni wasanii na wabunifu mbalimbali. Naomba wote tuweze kusimama. Uwe ni mwandishi, uwe ni mchongaji, mchoraji, mwanamuziki, naomba uweze kusimama. Natambua uwepo wenu. Asanteni sana. Kwa nafasi ya kipekee sasa, mwisho naomba nitambue wadhamini wetu wa siku ya leo ambao ni NBC, na muomba mwakilishi wa NBC aweze kutupungia. Asante, nimekuona. CRDB kama yupo, nafikiri walikuwa na events nyingi lakini tuko nao. TCRA, asante, nashukuru nimekuona. Lakini pia TAMRISO wenyewe ambao tutawatambua baadaye na wenyewe wamedhamini shughuli hii. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana na wakaribisha wote viongozi kutoka taasisi za binafsi na za serikali. Asante sana.
Tupige tena makofi dada Doreen, afisa mtendaji mkuu COSOTA. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa namna ya kipekee kabisa, leo ni mgao wa mirabaha kwa wasanii wa muziki, na wasanii wako wengi, na hapa kuna wageni waalikwa tofauti tofauti kutoka kaliba tofauti tofauti. Sasa tukisema mirabaha kwa uchache, nilikuwa naomba Suzette aweze tuweze kupata ile general knowledge, watu wanafahamu nini kuhusiana na mirabaha.
Okay. Kwa akili yangu tu, kwa ninavyoelewa mimi ni mwandishi wa habari, so nitaelezea kwa ninavyojua, and I'm sure watu wa COSOTA wataendelea kutoa elimu zaidi ili watu waweze kuelewa. Mirabaha ni tuseme maokoto, sijui royalties. Wote tunajua maokoto, si ndio? Ambao wanapata wasanii. Now hii inatokana na kwamba zile sehemu mbalimbali ambazo zinapiga miziki ya wasanii, let it be sehemu za starehe, in a bar, in a club, sijui katika ukumbi mbalimbali, popote pale ambapo unasikia mziki unapigwa, hao wasanii wana haki miliki zao. So it's their right to get whatever they're getting kutoka kwenye kila sehemu ambayo inapiga hiyo muziki. Nadhani, si ndio? Nimeelezea kwa hali ambayo mtu anaweza kaelewa kikawaida. So in English we call it royalties, right? On which hata kama wewe haupo, you still have to get that. It still has to keep your family together. Ndio maanake wanamuziki wanatengeneza hizi nyimbo, wanatumia hela nyingi sana katika kuhakikisha mpaka wimbo wake unatoka, videos and what not. So that royalty, hiyo mirabaha ina cover that expense.
Okay.
Si tumeelewana kwa uchache, si ndio?
Huyo ni wewe.
Nimeweza. Huyo ni mimi. Sasa sijajua mkurugenzi anafikiriaje.
Aha.
Sasa labda kwangu mimi nimeelewa. Nataka nimfuate mtu mmoja aniweze kanielezea yeye ameelewa, anaelewa vipi kuhusiana na mirabaha. Unauelewa gani na mirabaha wewe kama msanii?
Mirabaha naweza kusema kwa lugha nyepesi ni yale yale maokoto jamani. Ni maokoto ambayo tunayapata kwenye kazi zetu za mziki kwa lugha nyepesi. Royalties hizo hizo. Lakini mimi napenda kusema maokoto. Kwa hiyo hapa tumekuja kuchukua maokoto yetu ujumla, ambayo ukiangalia tumeinvest kazi zetu, unazisikia sehemu nyingi tofauti tofauti. Ndio maana tunafanyia promotion, matangazo kwa ajili ya vitu kama hivi mirabaha tuje kuipata.
Yeah.
Ni faida, ni ndogo, ni vipi, lakini ni angalau tunapata back, tuna get it back kwa kile ambacho tumekiinvest. So hiyo, huo ni uelewa wangu kwa haraka haraka.
Pigeni makofi. Garabi, sema we getting it back.
Now.
Get it back.
Yeah.
We get it back.
Get it back.
Kuna Wachina hapa. Do you guys speak Swahili? Unaongea Kiswahili? You speak English?
Kichina.
Some English. Chinese?
Ni hao. Okay, please stand up for me. Come. Can you stand? Can you stand? So here in Tanzania, we have this royalties, right? We give it back to the artists for their work that they've been doing, and any place that the music is heard, they get to pay for it, and then it goes back to the artist. What are royalties in your country, and how is it handled from your country?
Actually, in our country, the royalties, like the people are very confidential and insist for what he wants to do. That is my opinion about that. Thanks a lot.
All right, thank you. Mpige makofi, that's her opinion. Do you give me one more person, Garabi?
Ututafsirie kwanza.
Sasa mwenyewe sijamsikia vizuri. Not gonna lie. No.
No.
Mgeni rasmi yuko hapa ananiangalia, anasema Suzette, umeelewa? Mimi sijaelewa. Wewe umeelewa nini? Let me go to somebody else.
Wa mwisho.
Wa mwisho kabisa. Ha. Everyone is working. Wewe unaelewa nini kwa maana ya mirabaha? Najua ni msomi. Kwa ufupi ili tuweze kuelewa kidogo, si ndio?
Mirabaha ni yale marejesho yanayotokana na kazi ya sanaa au ya msanii. Sijui umeelewa vizuri. Unapokuwa unafanya kazi yako, kunakuwa kuna maingizo yako, ndio mirabaha. So kiufupi ni kama mapato anayopata msanii kutokana na kazi yake ya sanaa. Yeah.
Kwa tutegemee na amapiano ambayo umetoa pia utapata mirabaha yake, si ndio?
Bila shaka, bila shaka.
Wote tupo. So mimi kama nimesikia makofi kwa FID Q. Garabi.
Suzette, usiseme FID Q.
Yes. Yeah.
Sema Ngosha wana.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,